Namna hiyo, moja ya mchezaji aliyewahi kuhudumu FC Barcelona ambaye anafahamika kwa jina la Dani Alves aliwahi kusema ya kwamba Cristiano Ronaldo ni moja ya mchezaji bora duniani. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu yeye kuweza kusema Ronaldo ni bora kwa kipindi hiko ambapo bado alikuwa FC Barcelona. Bas, hii leo Best TV tunaiangaza historia ya moja ya mfungaji bora wa muda wote, mkali wa kufumania nyavu, Cristiano Ronaldo. Jina lake kamili anaitwa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Alizaliwa mnamo tarehe 5 Februari mwaka 1985. Hivi sasa ana umri wa miaka 37. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Funchal, Madeira, pale nchini Ureno. Yeye ni mtoto wa nne na ni mdogo zaidi wa Maria Dolores dos Santos ambaye ndiyo mama yake mzazi. Maisha ya nyumbani kwao Cristiano Ronaldo yalikuwa ni maisha duni kweli kweli, yani kupitisha siku bila kula chakula au kuweza kupata mlo mmoja kwa siku lilikuwa ni jambo la kawaida kweli kweli, kwa sababu baba yake alikuwa ni fundi wa kawaida tu. Kutokana na Cristiano Ronaldo alivyokuwa mdogo, alipenda sana kuweza kusakata kandanda akiwa shuleni, lakini pia akirudi mitaani bado alipenda kusakata kandanda. Kulingana na kuwa na kiwango bora akiwa bado mdogo, basi alienda kujiunga na klabu ambayo inafahamika kwa jina la Ondilina kuanzia mnamo mwaka 1992 mpaka mwaka 1995, ambapo baadaye alitimukia klabu ambayo inafahamika kwa jina la Nacional. Aliweza kuhudumu kwa miaka miwili. Ikumbukwe tu wakati akiendelea kupita katika vilabu vidogo vidogo hivyo, bado alikuwa akiendelea na masomo yake. Mnamo mwaka 1997 akiwa ana umri wa miaka 12 alijiunga kwenye majaribio ya siku tatu ya klabu ya Sporting CP ya pale nchini Ureno, na baadaye aliweza kufuzu katika majaribio hayo. Basi yeye aliweza kuhama sehemu aliyokuwa akiishi na wazazi wake iliyojulikana kwa jina la Alcochete na kuweza kuhamia sehemu moja inayojulikana kwa jina la Lisbon pale pale nchini Ureno ili kujiunga na akademi ya vijana ya Sporting CP baada ya kuweza kukubalika katika majaribio. Kufikia umri wa miaka 14, Ronaldo aliweza kwenda kwa mama yake na kumwambia kwamba yeye ni mmoja wa wachezaji wenye kipaji kikubwa kweli kweli, hivyo anatamani aweze kuacha shule ili yabaki kuendelea kusakata kandanda, kitu ambacho mama yake mzazi aliweza kukubaliana naye, lakini bongo mzazi hawezi kukubali. Licha ya Cristiano Ronaldo kuweza kuacha shule, lakini alikuwa ni mmoja ya wanafunzi ambao walikuwa wakipendwa na wanafunzi wenzao, lakini kwa walimu ilikuwa ni kinyume chake, kwa sababu waliwahi kumvurumusha mwalimu na kiti, kwa maana ya kumrushia kiti mwalimu akiwa darasani baada ya kuweza kupishana na mwalimu huyo. Baada ya kuweza kuacha shule mwaka mmoja baadaye, CR aliweza kugunduliwa kuwa na ugonjwa hatari kweli kweli ambao unafahamika kwa jina la tachycardia. Ni ugonjwa hatari ambapo ugonjwa huo kama asingeweza kufanyiwa upasuaji basi asingeweza kusakata kandanda, yani asingeweza kufanyiwa upasuaji, hii leo tusingekuwa na mkali bwana CR7 Cristiano Ronaldo. Basi baada ya kuweza kufanyiwa upasuaji vizuri, CR aliweza kufanya vizuri katika timu ya Sporting CP na kuweza kupandishwa katika timu ya wakubwa na kocha Lazaro Boloni. Huyo ni kocha ambaye aliamini kiwango cha Cristiano, na hapo mnamo Septemba 29 mwaka 2002 alicheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Braga, na tarehe 7 Oktoba alifunga mabao mawili kwenye ushindi dhidi ya Moreirense, ambapo mechi hiyo iliweza kumalizika kwa Sporting CP kuweza kushinda bao 3-0, mawili akiingia kambani yeye mwenyewe. Na hapo safari yake ya soka iliweza kung'ara kweli kweli na kuja kusajiliwa na klabu ya Manchester United, na yule mwalimu ambaye aliweza kumsajili alijulikana kwa jina la Sir Alex Ferguson mwaka 2003 na kuhudumu Manchester United mpaka 2007 ambapo waliweza kutimukia Real Madrid. Tuachane kidogo na maisha yake ya soka. Ronaldo ana watoto 6, wawili wakiwa ni mapacha, lakini mmoja ambaye ni wa kwanza anafahamika kwa jina la Cristiano Jr. Huyu mtoto ni shabiki wa hasimu wake kweli kweli, Lionel Andres Messi La Pulga. Kwa hivyo mtoto wa Ronaldo anakubali kiwango cha Lionel Messi. Bas, mnamo mwaka 2022 mke wake aliweza kujifungua mapacha ambapo mmoja aliweza kufariki, lakini hivi sasa mwanamke ambaye anaishi naye ni huyu ambaye aliweza mapacha mmoja akaweza kufariki, ambaye anajulikana kwa jina la Georgina Rodriguez. Ronaldo amepita vilabu kama Manchester, Sporting CP, Madrid, Juve na sasa anatumikia klabu ya Manchester United. Hivi sasa amejinyakulia ligi mabingwa barani Ulaya, ameweza kulinyakua mara 4, lakini ameweza kunyakua Ballon d'Or 5, Euro kupitia timu ya taifa, lakini pia kuweka rekodi ya kuwa mfungaji bora wa timu ya taifa kwa muda wote. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako.